Mwisho ilikuwa ya kuenda UK ambapo nilikutana na wachezaji international pale. Wachezaji nilikuwa tu nawaona tu kwa television na kila saa naona wanafanya vizuri, lakini kumbe nilikuta hata mimi pia naweza fanya vizuri kama wao pia. Peter Wachiuri, mcheza vishare hapa Buffalo Franchise. Na kwa mkono wangu wa kushoto niko na mkono wa kulia
Anthony Ndige.
mwenzangu, na sisi wote ni wacheza vishare.
Kwa wale hawajui kucheza, hawajui hiyo mambo, hebu waambie ni nini.
Vishare kwa Kiingereza nadhani inaitwa board, eh? Wengi wanajua hizi vitu, na kuna hizi stuff ziko nyuma yangu hapa. So hii ndio hucheza ile, na wengi wanga wanakuja na zao. Kila mtu anafaa kuwa na mishale yake, sababu uzani ni tofauti.
Wanasema wewe ni mkali, ni ukweli ama ni uongo?
Kwa kweli mimi si mkali, sababu kuna wengine pia wakali, lakini kwa saa hii mimi ni mkali sababu mimi ndio saa hii nasimamia Kenya.
Labda ningependa kujua kikubwa kilikufanya ukaamua kucheza huu mchezo. Mchezo ni mingi, lakini uliamua wacha sasa ufocus na hii.
Kwa kweli mchezo ni raha. We mwenyewe ile masaa yako uko free ndio unaitumia. Unaenda pale mtaani kama kuna mahali ya kuchezea, unajumuika na wengine, na pia ni mchezo wa kupitisha masaa.
Safari yako ya mwisho ulikuwa umeenda wapi?
Safari yangu ya mwisho ilikuwa ya kuenda UK ambapo nilikutana na wachezaji international pale. Wachezaji nilikuwa tu nawaona tu kwa television na kila saa naona wanafanya vizuri, lakini kumbe nilikuta hata mimi pia naweza fanya vizuri kama wao pia.
Experience ilikuwaje after kukutana na wao, na labda kwa sababu uliibuka mshindi, ningependa pia kujua ulifeel aje?
Kwa kweli huu mchezo kwanza lazima ujitume sana sana sana, sababu alafu pia ufai kucheza na ile kitu mwenzako anacheza, sababu nyinyi wote kuna marks zenye mnatolewa. Mchezo sana sana inakuanga mnatoa alama 501. Kila mtu anapiga zake, hesabu kwako. Mwenzako akipiga 100, wewe usishughulike na 100 yake, shughulika na yako yenye 501 umalize hiyo. So pale ile wakati nilikuwa nimefika pale, kweli nilisikia raha, sababu kucheza na mchezaji wa kimataifa si mchezo, na wewe hujaifika hapo. So ilikuwa raha pia.
Sasa ulifika kiwango gani kwa hiyo tournament ya Ulaya?
Kwa kweli nilienda nilifika number 2, so tulienda finalist. Tulienda kucheza final.
Ukabaki wawili.
Tulibaki wawili, wale wachezaji wote walikuwa pale international.
Maybe tukirudi nyuma kidogo, maybe ulijipataje?
Hii mchezo nimesema tu unaanzianga tu kimzaha mzaha tu. Ujuangi ile kitu nataka. Lakini saa zile umetupa hii mshale moja, sababu unatupa zikiwa tatu. Ukitupa moja iende mahali unataka, unajua umesha gain ile kitu unataka. Ukiongeza ya pili iende penye unataka, enyewe hapo unajua kabisa nishaelewa hii mchezo.
Swali langu napenda kuuliza, serikali huwanga haiongelelei mchezo sana. Kuna venye serikali inaweza kuwa ina chip in kukusaidia kwenda.
Kama saa hii nadhania watachip in, lakini siko sure though. Kuna wale watu wamesimamia hiyo darts inaitwa KDA. Nadhani huenda wakafanya mazungumzo na serikali tuone ama wataingilia kati.
Sasa hivi umekuwa unatumia pesa yako kufanya hizo shughuli zote.
Kwa kweli saa hizi nilitumia, niseme nilikuwa nimesponsiwa na kampuni kama Wilmao, ndio hii shati yake nimevaa hapa, na pia Wakenya wenzangu pia walichip in kunisaidia ndio nipate nafasi ya kwenda hiyo safari.
Hapa nchini Kenya kuna michezo kadhaa, kuna wanariadha, kuna wacheza kandanda. Na je, swali langu ni kwamba unapocheza mchezo kama huu ukishinda, ni kipi ambacho kwa kweli unapokea kama zawadi ama taji?
Hii mchezo kweli ni talent kwanza, tuseme hivyo. Sababu wengi wanaweza penda kuicheza, lakini si wote watatimiza ile kitu wanataka wenyewe. Alafu kuna challenge moja tu kidogo hapo.
Hii mchezo sana sana inachezewa kwa klabu. Lazima uwe na discipline ya hali ya juu, sababu pale kuna kinywaji inauzwa na si lazima ukunywe, upewe cha lazima. So lazima uwe na discipline yako mwenyewe ndio uweze kuicheza pia.
Labda malipo ni yepi? Maanake mchezo ambao unaucheza ni kama kazi ya kwako, malipo ni yepi?
Ina malipo. Hii mchezo ina malipo yake kulingana na ile category unaelekea. Kama nambari moja kuna pesa uanga ametengewa depending na ile mchezo mnachezea. Sababu kila game iko na ile pesa inapeanwa. Unaweza kuta inapeanwa maybe hapa tuseme for example hapa Kenya tuko chini sana, lakini tunaipea kama 50,000, unakuta namba moja anakuta 50,000. Second runner up unakuta anakuta 25, third runner up hivyo sasa ikipangana hivyo tu.
Hivi ni matatizo yepi unapitia kwenye
Ne?
Changamoto.
changamoto?
Changamoto ni ati hii mchezo lazima ufanye zoezi, na wakati unafanya mazoezi hailipi. So changamoto ndio hiyo sasa. Unafaa kufanya mazoezi kama wale wachezaji wale international huko nje wanagharamikiwa, maybe wako na sponsors, unakuta wako na sponsors wawili, watatu, wanne, ila hali wanalipwa na wale sponsors. Hapa Kenya hamna. Lakini kwa bahati mimi sasa hii nimepata sponsor wangu Winmau.
Na umuhimu wa huu mchezo ni gani? Unajua ukiona mtu anaamua kufocus na kitu, kumaanisha kuna umuhimu ama kuna kitu ambacho anakipata kwenye huo mchezo.
Umuhimu ni ati hii mchezo unaweza jikimu naye kimaisha, lakini hapa kwetu hapa nchini unajikimu naye saa zile tu umeshinda. Otherwise ukienda Urusi saa zile maybe mchezo saa zingine iko mbali, unaweza sikia ungumu ama ya kutoa ngiri zako tatu sababu unasafiri mbali, utaenda ulale ndio uweze maybe kufika kesho yake, lakini saa zile utakula. Sasa hiyo ndio itakufaidi.
Labda kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi, unaweza muadvise acheze huu mchezo?
Huu mchezo kweli kuna wakati inalipa kama wewe mwenyewe unajiamini, sababu hapa Kenya, hapa nchini hapa kuna wachezaji wengi na wazuri, so huenda ukakutana na wao wakuzambe kwa ile tu wa round ya kwanza, sababu kuna round mingi huanga zinaendwa. Maybe ukipigwa kwa knockout ya kwanza, wewe unaegemea tu kando, unakaa kando, wale wamekupiga wanazidi kuendelea. So lazima pia ujitahidi pia kama unataka kujikimu na hii mchezo.
Najua kwamba Mheshimiwa Rais atakuwa anatazama interview hii, labda ungependa serikali iweze kukupa wewe msaada upi ama mchezo kama huu wa mishale?
Kwa kweli pia hata kama si mimi, ningependa waitu waingilie kati, wajaribu kuinua hii mchezo. Ni mchezo kama ingine tu, kama riadha venye inachukuliwa kama football, lakini hii mchezo sana sana hata ni rahisi sana kusponsor mtu, sababu haiendi watu wengi. Sasa imeenda watu wengi, maybe ni wawili, watatu, wanne, watano. Tofauti sana na ile mchezo wa kandanda, sababu lazima uwapeleke watu 15 hivi, na pengine wadhamini wao pia wako hapo. So hii mchezo nadhani tunafaa tu, tunaomba tu serikali iingilie kati na iweze kutusaidia pia.
Labda ni msaada upi ambao ungependa kuupata kutoka kwa serikali?
Na?
Ni support ipi ambayo ungependa kuipata kutoka kwa government?
Kwa kweli hii mchezo tungepata fedha. Unajua fedha tu ndio ya muhimu. Sababu hii mchezo saa zile uko na fedha ya kujikimu kimaisha, unaweza piga mazoezi na ufanye vizuri. Lakini sasa kama una fedha ya kujikimu, saa zile huna pesa mfukoni, inakubidi uende maybe vibarua ndio upate riziki yako ya kila siku.
Labda tukimaliza, ningependa uzungumze na watazamaji ama Wakenya ambao wanakutazama sasa hivi. Mtu yoyote ambaye anakutazama sasa hivi, umwambie kuwa watazame, wacheze huu mchezo ama waendelee kukutazama. Kama pia uko na social media handles zako ambazo maybe unaweka vitu zako, unaweza pia waambia.
Maybe before tuingie kwa hilo swali, maybe ni muda upi unachukua katika training
Kujifunza.
kujifunza?
Kujifunza inategemea na bidii ya mtu. Sababu mimi naweza maybe amua siku moja nitakaa kwa board na nitajua, depending na ile kitu wewe unataka kugain. Unaweza hata ni kama mafunzo tu bado. Unaweza anzia darasa la kwanza ufike la 8 bila kushika chochote. Na mwingine anatoka darasa la kwanza anafika la pili, lakini anaweza shinda ule wa 8. So hii kitu inategemea na roho yako pia, kama unaipenda pia.
Maybe kama wewe ni mzazi, maybe una Maybe unaangalia maybe in the future kufunza watoto wako kwenye huu mchezo?
Kwa kweli hii mchezo hata mimi watoto wangu naweza furahia sana saa zile wameingia. Nikitarajia hapa Kenya, hapa nchini kwetu itakuja kulipa. Sababu Uingereza wanategemea hii mchezo sana. Unakuta mtoto wa miaka 5 ashaanzia kurusha hizi vitu na amepata umaarifa zaidi zaidi. Sababu hii mchezo venye unakaa tu kwa hii board ndio unapata maarifa yake.
Sasa since umetoka Ulaya, umerudi, hivi unategemea lini kurudi huko kwenye mashindano?
Kwa kweli nimepata, kuna invitation nyingine nimeshapata tayari saa hizi, lakini sasa tunaenda tukiwa pairs. The early May tunaingia tena huko Uingereza.
Na
Tulikuona kwa TV una hug watu sana. Hebu tuambie hiyo story.
Kwa kweli hii mchezo ni ya kukutana na marafiki tu. Hata tunasalimiananga, ukisalimia mtu na mtu anakusalimia, that's unamwambia maybe new friends ama 5-1 game shot. That's new friends. Yani hii mchezo ni ya kukutana na wachezaji wenzako, sababu hii darts ni kama tunakuwa familia moja na mama yetu wote ni board, sababu kila mtu anakutana hapo kwa board.
Na maybe huu mchezo umecheza kwa miaka ngapi?
Kwa kweli hii mchezo saa zenye nimejua nacheza mchezo ni kama tuseme miaka 3 hivi sasa, lakini nilianzia hapo awali kiasi. Nilikuwa naenda tu mahali narusha na wazee, nakuta tu mahali wazee wanarusha, naona venye wanarusha nasema, hey, huyu si nikirusha nitamzamba. So nimecheza cheza kwa muda, lakini mchezo nimejua uzuri wake miaka 3 sasa.
Na maybe kwenye marafiki wako, maybe pia nyinyi mnashirikiana kwenye mashindano haya huko Ulayani ama ni hapa tu Kenya?
Ni hapa tu Kenya. Tunapitishana naye hapa, ndio tunajaribu kung'ang'ana tufike kiwango yake.
Maybe umuongelesha akupe connection.
Kitambo connection, kwanza aone nimefaulu.
Okay.
Swali yangu ni kuhusu hiki kidude cha kucheza hiki,
Hiki hapa.
pengine naona hapo mbele it is sharp. Wakati unarusha hivi haujawahi kubali, haujawahi kuwa kwa ile hali ambayo pengine uliwahi rusha ikakuletea madhara.
Kwa kweli hii kidude kuna hizi boards, kuna tofauti sasa ya boards. Kuna hizi boards, kuna zile za training, saa zingine zinakuanga na waya. Lakini ukicheza international board hainanga waya, inaitwa blade. Ile blade hii ya waya, tofauti ya hii blade na hii waya ni ati ukirusha hii ya waya huenda ikagonga waya ikarudi nyuma, lakini hata saa zile inarudi wewe mwenyewe unaiona unaiondokea. Lakini ingine ya blade inaingia tu penye unapima, hata kama maybe itatereza kwa hiyo blade itaingia penye hapo next. Sasa
Ni jambo gani pengine umeweza kujifunza kupitia huu?
kwa kweli ile jambo nimeweza kujifunza, nimekutana na marafiki wa aina mingi. Mwingine hataki muongeleshe hivi, mwingine sasa lazima ujue kuhandle kila mtu.
Asante. Tukimalizia, labda uweze kutaja social media za kwako, pages za kwako.
Pale Facebook najiita Peter Wachiuri, Instagram hivyo hivyo Peter Wachiuri, hata YouTube pia hapo Peter Wachiuri pia ukitafuta utanipata hapo pia ndani.
Kikundi yenyu ya Kenya mnajiita aje?
Kuna KDA, hiyo ndio imesimamia Kenya nzima. Kuna mahali sasa inachezea inaitwa Buffalo Franchise, lakini kuna ile timu niko ndani yake inaitwa Sirwa Darts Club.
Asante sana na we wish you all the, tunakutakia mema. Yeah.
Represent.
Yes, make us proud. Na utafute marafiki connection ndo muende
Asanteni sana.
Ndio tuko pamoja.
nyote.
Ataenda wote. Sasa unaona nilikuwa nimeenda nikiwa wa kwanza, sasa tumeenda wawili.
Na
Natarajia sasa next time tutaenda tukiwa 6 ama 8.
thank you so much.
Asante.